Lilonitoa mimi ni lile lilowatoa wewe. Ya Rasulullah, wale wakapandisha nguo. Angalia sisi tumefunga majiwe, kila mmoja amefunga jiwe kwenye tumbo, angalau lile tumbo lihisi, manake limeingia tumbo ndera, limeingia ndani, angalau lihisi kwamba kuna kitu. Mtume akapandisha, ana majiwe mawili ameyafunga. Kaambia mimi na mimi lilonitoa kama nyinyi, lakini sijui na mimi niekele wapi. Mimi nilikuwa niao kwa mmoja wenu katika nyinyi wawili. Kuna bwana mmoja akapita akamwambia, ah, Rasulullah wa Abubakar wa Umar, twendeni nyumbani, yeye ni mgeni wangu. Ha, twendeni. Wakatoka mpaka nyumbani. Mmoja amwambia mke wake, mke wangu, kuna kile kibuzi kile wakiua, nataka nikitinda, nimepata wageni. Mtume, hatuna chochote, kibuzi kisha. Akamwambia kuna na ile sawiki, kuna na unga kidogo ule wa mtama, koroga umpike mkate mara moja. Miskini wakati kama hunu yeo tumepata mgeni kama huyu, Mtume na masahaba na Abubakar na Umar, wewe utapata nani yeo katika ardhi ambaye ana mgeni mtukufu kama sisi? Kwa hiyo wanawake siku zote uchelewa chelewa, wanawake jambo la wageni wageni huwa wazito wazito. Wewe ukipata mke apenda wageni, inua mikono nena alhamdulillah. Mwanamke mambo ya kumpikia asokuwa mumewe, huwa uzito sana. Yeo bwana, hapa ulimwengu mzima hakuna mtu ana mgeni mtukufu nyumbani kwake kama sisi. Bwana akatinda, akachukua kibuzi akakitinda, kikaambikwa pale mara moja. Alipomwetea chakula Mtume swalla sallam akatukua chakula kidogo akatia, akamwambia haya, hichi mpeke naye Fatima, naye siku mbili hayaonda chakula. Lia watu hao siku mbili. Akisha akawaambia jamaa, haya kulani. Haya jamaa kaona raha. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku, tumetoka alikuwa kwa hatuisi mashauri si haba, tumemwona na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukapata shauri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maisha ya umaskini zaidi kuliko maisha mengine yoyote, na ndio tukaelezea siku ile kwenye kisa cha Sera kwamba ule Hatim alipokuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi nimeingia nyumba nyingi za wafalume, huyo hana sifa za ufalume kabisa. Lilomfanya ni vipi? Ule mtu aketio yeye akatukua kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfalume, rais atakavyokuwa, wewe ndo na cheo chako kitakavyokuwa, kiti chake yeye hakupishi wewe kabisa. Lakini Mtume swalla sallam akatukua kile kiti chake akampa, sababu si ufalume hunu, hunu ni utumishi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema mimi nimekwenda katika umuluki wengi, siyaona masala kama haya. Yaani mtu akukirimu kwa kile kitu ambacho kwamba ni hasa kwake yeye, mto ndio alaliao yeye, mto ndio akaliao yeye, sehemu ndio akalio yeye, akwambia wewe kaa hapa kwa sababu wewe ni mgeni, na sisi kwetu sisi mgeni hutukuzwa. Rais akutukuza atakavyokutukuza, lakini hakupishi pale kwake. Utaketi kuna kiti yeye ataketi huku, wewe utaketi kule, madamu kwake lazima ajizatiti. Sababu haya masala ya kidunia, yale masala ya kiakhira. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifiwa kwa sifa hii, abduhu, kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi alikuwa akituambia qulu abdullahi wa rasuluhu, semeni abdullahi wa rasuluhu. Na ndio sifa tukufu sana. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, subhanalladhi asra bi'abdihi, amemta.